Watu 76 wameuawa kati ya 85 waliokuwepo kwenye boti iliyopata ajali nchini Nigeria na kwamba taarifa hiyo imethibitishwa na wafanyakazi wa huduma za uokoaji wa dharura. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amesema kuwa karibu wasafiri wote waliokuwepo kwenye boti iliyopinduka kwenye mto wa Niger wamefariki dunia. Taarifa iliyotolewa na ikulu ya Rais Muhammadu Buhari imemnukuu kiongozi huyo akiwaombea dua watu waliopoteza maisha na kuzitakia afueni familia zilizopoteza wapendwa wao na kusisitiza idara zinazohusika kuzifariji familia hizo. Mratibu wa huduma za dharura ngazi ya taifa kusini mwa Nigeria, Thickman Tanimo, amesema kuongezeka sana kwa kina cha maji ya mto Niger katika eneo la Ogbaru kumesababisha kukwama kwa shughuli za uokoaji. Ajali za majini hutokea mara kwa mara nchini Nigeria kutokana na vyombo kupakia abiria wengi kuliko uwezo wake, kasi kubwa, uchakavu wa vyombo hivyo na kutojali kanuni za usafiri wa majini. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.